Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Bwana, leo kulikuwa na mchezo kati ya Kabanga dhidi ya Rusumo na mchezo umemalizika kwa Rusumo kupata ushindi. Nipo na kapteni hapa, tazungumza. Mambo vipi?
Mambo poa.
Nimekuona una furaha sana, vipi kwanza?
Ushindi, si unajua ushindi muhimu.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Kwa hiyo kwa ushindi ambao tumeupata, si tumefarijika sana.
Unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Tengi, ni kijana kutoka Rusumo na ni kapteni pia.
Nini siri ya ushindi wenu?
Siri ya ushindi tumeangalia mapungufu ya wenzetu kwa sababu kipindi cha kwanza tumeona matatizo walikuwa nayo, ikabidi tuambizane sisi kwa wenyewe kwa ishara uwanjani mule tuone kwamba tunasaidiana vipi. Na kweli mbinu zetu ambazo tulikuwa tulizijadili kwa muda mfupi zikatoa matokeo.
Labda kwa Kabanga, kwa historia, labda ni mechi ya ngapi ambayo mnacheza nao na matokeo labda yalikuwaje hapo nyuma na sasa?
Kwangu mimi ni mechi ya pili ambazo nimefanikiwa kuja kucheza nao. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya ligi tucheza nao nusu finali.
Ilikuwaje?
Hiyo nusu finali bado ilikuwa tulitoka nao 1-1 dakika 90, tukawa tumeenda kwenye matuta, bahati mbaya au bahati nzuri wenzetu wakawa wameshinda kwa penalti.
Wewe ndo kapteni, mfungaji wa magoli, wafungaji wa magoli labda unaweza kututajia hapa mbele ya Simamia TV ni nani na nani na mmefunga goli ngapi?
Mfungaji wa kwanza nimefunga mimi hapa kapteni, mfungaji wa pili anaitwa Tumaini na goli la mwisho nimefunga mimi kwa sababu nimefunga magoli matatu.
Wewe umefunga mawili.
Nimefunga magoli mawili.
Umekosa moja tukaondoka na mpira. Unawaambia nini sasa mashabiki wa timu ya Rusumo?
Bwana, si unajua mashabiki wa timu ya Rusumo bwana waendelee kuwa na sisi kwa sababu bila wao timu isingefika hata hapa tulipo.
Na wachezaji wenzenu ambao mmewafunga mnawaambia kitu gani?
Acha kuambia kikubwa kwamba wafanye mazoezi alafu wawe na umoja. Wakiwa na umoja kila kitu kinawezekana.
Nyinyi mna mazoezi kabisa.
Mazoezi
Hamjachukuana chukuana mtaani mara ukatolea huku mara hivi, wewe kuna mechi.
siwezi kusema kwamba tunachukuana kwa sababu hata mechi ya kwanza kwamba walikuwepo hapa waliona wachezaji ni hawa hawa. Sema tu kuna upungufu watu kama wawili hawapo. Kwa hiyo ina maana kwamba timu ni ile ile, wachezaji ni wale wale, na maana tukasema watu wawili ambao hawakuwepo. Lakini nashukuru sana.
Nikushukuru sana. Okay, mtazamaji alikuwa ni captain ambaye nimetoka kuzungumza naye wa Rusumo FC ambao wameichapa Kabanga bao 3. Yes, mtazamaji wa Simamia TV, baada ya kuzungumza na kapteni bwana, nimekutana na shabiki. Anasema ni shabiki wa Rusumo, shabiki kindakindaki. Atajitambulisha kwa majina yake. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Emmanuel Paulo Big Boss.
Big Boss.
Yes.
Unaonekana big.
Fresh.
Vipi timu yako leo imepata ushindi wa bao 3? Unazungumziaje na unafurahi kiasi gani?
Nimefurahi sana Rusumo, naomba tuendelee hivi ili tuweze kupambana, tuweze kufikia malengo yetu. Sana.
Unawaambia kitu gani mashabiki wa Rusumo FC?
Nawatakia Rusumo FC kila tunapoenda kucheza, naomba kila siku kama tunaenda kucheza, naomba mjitokeze kwa wingi sana. Nawapenda sana Rusumo FC.
Mimi nikushukuru sana bana.
Na asante sana.